Tofauti na mechi iliyopita, leo mmejaribu kutengeneza nafasi nyingi, lakini kidogo kwenye eneo la mwisho ilikuwa changamoto, tofauti na nyuma na katikati walipocheza vizuri zaidi.
Ni kweli, nashukuru sana kwanza kwa umeliona hilo. Kwa hiyo bado improvement inaendelea. Hii ni mpira, kila mtu alikuwa anahitaji matokeo. Sisi tumetengeneza nafasi nyingi, tumepoteza, lakini ndo hali ya mchezo, tunatakiwa tu tukaunde tena tuone tunakujaje katika mchezo ujao. Lakini niwapongeze vijana, niwapongeze Geita, wameonyesha mpira mzuri na sisi vijana wetu wameonyesha mpira mzuri. Kama unavyojua timu yetu sisi bado ni mpya katika ligi, na kama unavyoona mna damu changa, mna watu wapya kabisa ambao hawajawahi kucheza hata ligi mara moja katika ligi hii. Kwa hiyo ndo tunawajenga zaidi wapate ukakamavu. Kwa hivyo lakini niwashukuru hata striker wangu wamepambana, lakini haikuwa bahati. Kwa hivyo mchezo kama ndio ulivyokuwa, mchezo ni mchezo wa makosa, lakini nishukuru leo vijana kufanya makosa ambayo ya kuweza kutuhukumu. Kwa hivyo kikubwa zaidi ni kwenda kuitengeneza timu kwa ajili ya mchezo ujao.
Kocha, tumeona pia kama mna lack, timu yako ina lack creativity kwenye eneo la kiungo, lakini pia hii mechi ya pili imeona mabadiliko unayofanya kipindi cha pili ni kama yanayoongezea timu uhai ukilinganisha na timu ilivyokuwa kipindi cha kwanza. Kwa nini huoni kwamba labda kuna haja ya kufanya mabadiliko kwenye eneo lako la ufundi, namna gani wachezaji watumie?
Mimi nashukuru sana kwa hilo swali lako zuri. Kama ulivyosema, wakiingia kipindi cha pili wanabadilika, ndio sehemu ya ufundi. Kwa hiyo ufundi wangu mimi umeona wanafaa kipindi cha pili kuniongezea nguvu zaidi, kwa sababu wanaoingia wakaanze na wengine wakamalize. Kwa hivyo ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo kile unamuona anaingia kipindi cha pili ana nguvu na anaenda kufanya kitu ambacho ameagizwa. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuwa haikuwa riski yetu kushinda. Kama wewe umeamini kuwa leo wamecheza vizuri walioingia, basi na imani wa kwanza wamecheza vizuri, lakini imefikia kipindi lazima wapumzike, wapishe wenzao.
Maanangu ni kwamba wanaoingia wanafanya timu inakuwa na uhai. Kwa nini huoni haja ya kuwatumia hao tangu mwanzo?
Nakubali hilo, lakini wao uwezo wao kuingia nimeona bora ingie kipindi cha pili. Kwa wewe muono wako unaona ingie mwanzo, lakini unaweza kuingia mwanzo akacheza kuliko hivyo unavyotarajia wewe, na ukasema bora ingie wale ambao uliweka nje. Kwa hiyo masuala ya kiufundi yanasema hivyo, lakini kwa upande ambao una muono ambao kwa mshabiki, muono ambao kwa mtu wa nje anaweza akasema hivyo, lakini kiufundi zaidi sisi tumeona ni bora hivyo hivyo.
Mwisho kabisa coach, utarejea tena dimbani hapa Septemba 16 dhidi ya IF, wastani wa wiki 3 kuanzia leo, baada ya mechi mbili za mwanzo wa ligi pamoja na ugeni wa timu kwenye ligi. Haya mapumziko atakwenda kunufaisha kiasi gani?
Kwa kweli mapumziko haya sisi yatatufaidisha kwa sababu tutapata kuandaa vizuri zaidi. Kama unavyojua hii ligi kwa timu zote tumeathirika kidogo kwa sababu muda mfupi, na ligi kama unavyoona imeanza karibuni tu. Sasa muda huu ni kutengeneza kile ambacho unakiona ili kizidi kuwa vizuri, lakini na imani mimi kuwa kikosi chetu kikipana na tunazidi kukiimarisha, hii itatusaidia sana kujenga, tuone mchezo ujao tunafanya vizuri.
Kocha, kwa tathmini ya kiufundi, kitu gani kilikukwamisha leo kushindwa kupata pointi tatu?
Kwa tathmini ni wachezaji wameshindwa kutumia nafasi, hakuna chengine chochote.
Na unadhani umekomaa?
Utiaji wa goli, sababu ni striker kazi yake. Mimi kama mwalimu siwezi nikaingia tena nikawhistle nikaambia ukifika hapa wewe fanya hivi. Ile ni kazi ambayo tumeshamaliza, yeye akawajibike. Kwa hivyo ni mchezaji mwenyewe kwa kushindwa kuwa mtulivu, tumepoteza nafasi.
Shukrani coach.
Kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika uwanja wa mazoezi. Tumekuja kwenye uwanja wa mechi, tunajaribu kufanya kile ambacho tulikiplani katika pre-season yetu. So nashukuru wachezaji wangu wajaribu kufuata maelekezo, tunajaribu kupush. Kila baada ya mechi naona tuna improve baadhi ya maeneo.
Mmetengeneza nafasi chache za kupata kufunga magoli. Huu ndio ulikuwa mkakati wenu kwamba labda mlinze zaidi?
Mimi nafikiri sisi tumetengeneza nafasi kuliko Mashujaa. So, ilikuwa game ya tactical zaidi, sio? Tumetengeneza nafasi chache hatukuweza kuzitumia. Tumejaribu kuweka solid defense kwa sababu tumejua Mashujaa kwao watakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo nafikiri fair play hivyo 1-1 0-0 fair play kwetu sisi.